الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Babu fadli salati jamaa, mlango huu katika fadhila za sala ya jamaa. Wakhtulifa fihi hal hiya fardhun au sunnatun, kuna khilafu, je, sala jamaa ni fardhi au ni sunna? Wa ala alawali, na tukisema kwamba ni fardhi hiyo ya kwanza, hal hiya fardhu ainin au kifayatin, je, ni fardhi aini, ni fardhi ya lazima kama sala ya Ijumaa vile, au ni fardhi ya kutoshelezeana, wakifanya baadhi inatosha tu. Tupo khilafu baina al-aimma, kuna khilafu baina maimamu eh? Wasahihu fi madhhabi Shafi'i radhiyallahu anhu, na ilikuwa sahihi katika madhhabi ya Imam Shafi'i, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna fi ghairi Jumaa, kwamba hiyo sala ya jamaa isiyokuwa katika swala ya Ijumaa fardhu kifayatin, ni fardhi ya kutoshelezeana. Ala al-ahrari, juu ya uongwana, sio watumwa. Adhukuri, wanaume si wanawake. Almuqimina, wakazi wa mji si wasafiri. Ghairi ulil udhri, wasiokuwa na udhuru. Waweza kuwa wote hao lakini wana udhuru. Waweza kuwa muungwana mtu mwanamme mkazi wa mji lakini ana udhuru katika zile udhuru za sala. Tayeb. Ama aljum'atu, ama swala ya Ijumaa, fa fardhu aini, ni fardhu ya lazima. Liannaha, kwa kuwa Ijumaa, liannaha, kwa kuwa Ijumaa shartun lisihatiha, ni sharti katika kwa kusihi Ijumaa. Hiyo jamaa katika swala ya Ijumaa ni sharti katika kusihi jamaa. Fi rak'ati al-ula, katika raka ya kwanza. Yani swala ya Ijumaa kinachotakiwa wakishakamilika wale watu waliohitajika katika swala ya Ijumaa na pakahutubiwa, ipatikane jamaa katika raka ya kwanza ile. Raka ya pili wakiswali mutafarriqina inasihi, lakini kwa sharti ile idadi ibaki vile vile. Lao waliswali idadi ya watu 40 vile vile kamili, hajazidi mtu, idadi ibaki vile vile, sitakapata mtu na hadathi. Mfahamu eh? Ibaki vile vile idadi. Naam. Wa aqalluha fi ghairi juma imamu wa maamum, na uchache wa sala ya jamaa kwa isiokuwa sala ya Ijumaa ni imamu na maamuma. Kusanyika watu wawili inaitwa jamaa hiyo. Sawa? Kikosa jamaa msikitini, basi mkamate japo mtu mmoja usali naye, hata nyumbani kamate mtoto usali naye, bora awe anajua kusali tu basi, awe mumayyiz. Tayib. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi atokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awalie radhi watu wawili, yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema salatu jamaati afdalu min salati alfadhi bi 27 darajatan, bi 27 darajatan, sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutokana na Abdullah bin Umar Mwenyezi Mungu awe radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema salatu jamaati, swala ya jamaa, afdalu ni bora, yani aktharu thawaba, ina thawabu nyingi, min salati alfadhi, kuliko swala ya mtu mmoja. Qala fil misbahi huwa alwahidu, ni mtu mmoja, jamuhu fudhudhun, mtu mmoja alfadh, wengi fudhudhun. Bi 27 darajatan, kwa daraja 27. La yunafi hadha ma yati fi alhadithi ba'dahu, haikanyi haipingani hii na haya yanayokuja katika hadithi iliyokuwa baada hii, min annaha tadhufu ala ghairiha 25, kwamba inazidi juu ya swala isiyokuwa ya jamaa kwa daraja 25. Anasema ipingani, imma lianna aladada alqalila la yanfi alkathira, ima idadi iliyokuwa chache haiwezi kuikanya ile idadi kubwa, ambayo idadi ndogo ni ile 25 na kubwa 27. Au annahu a'lama bilqalili awalan, au Mtume sallam kwanza akataja idadi ndogo kwamba sala ya jamaa ina daraja 25 kwa sala ya mtu ambaye amesali peke yake. Sala ya jamaa ina daraja 25 kuliko kwa mtu aliyesali peke yake. Alafu baada hivyo fa'alama bihi, akajulisha hilo. Thumma a'lama bilkathiri, kisha akajulisha kwa ile kwa nyingi zaidi. Fa akhbara bihi, akatoa habari. Au anna dhalika yakhtalifu bihasbi kamali salati wa muhafadhati hayatiha wa khushuiha wa kathrati jamaatiha wa sharafi albuqati wa nahwi dhalika, au inakhtalifiana kwa namna ya kukamilifu wa swala, watu namna watakavyoswali ile swala, au na kuhifadhi ile kipambo cha swala na khushu itakayopatikana ndani ya hiyo swala, na wingi wa jamaa, pengine imekuwa jamaa hiyo na watu wengi zaidi, wa sharafi albuqati, na sharaf utukufu wa kawanda. Mnaswali wapi nyinyi? Mfahamu kawanda tukufu iko la Maka au Madina au Baitul Maqdis wa nahwi dhalika, na mfano hivyo. Waqala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, dhahara li, imedhihiri kwangu huyu katika kitabu chake cha Al-Fath, sherehe ya Sahih Bukhari, Fathul Bari, anasema dhahara li, imedhihiri kwangu fi jam'i baina alhadithaini, katika kukusanya hizi hadithi mbili hizi iliyosema daraja 25 na daraja 27, anna aqalla jamaati imamu wa maamum, chache jamaa kwamba imepatikana ni imamu maamum. Falaula alimamu ma sumia almamumu maamuman wa bilaks, lau sio imamu yule maamuma asingeitwa maamuma, wa bilaks, lau sio maamuma yule imamu asingeitwa imamu. Sawa. Tayib. Alafu akasema fa idha tafaddala Allahu ala man salla jama'atan bi ziyadati 25 darajatan, itakapokuwa Mwenyezi Mungu amefadhilisha juu yule anayeswali jamaa kwa kuzidisha daraja 25, humila alkhabaru, chukuliwa habari alwarid iliyokuja bifadliha, kwa ubora wa jamaa, ala alfadli zaidi, juu ya fadhila iliyokuwa kitu kilichozidi. Walkhabaru alwaridu bilafdhi 27 ala alasli walfadli, na hii habari iliyokuja kwamba iliyotaja daraja 27 itakuwa ala alasli walfadli, ndio asli sasa na ndio katika ubora fadhila. Intaha, kamaliza maneno kusema Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Qultu, huyu mwenye hii Dalilu Falihina Muhammad Siddiq Al-Ilani rahimahullah, hadha ahsan min qawli al-Barmawi, ni bora zaidi kauli aliyosema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ni bora huyu kauli ya al-Barmawi. Baada hikayatin ma dhakara fi awjah al-jami, baada hikaya ambayo alitaja kutokana na awjah, njia zilizokusanya baina hadithaini, baina hadithi mbili. Yeye akasema nini?
Ma lafdhuhu, ambayo lafdhi yake ndio hii inakuja. Wa hinaidhin, na wakati huo, yadhharu, inadhihiri wajhu munasabati 27, ile wajhu ya kunasibiana kwa daraja 27, anna faraidha al-yawmi wal laila, kwamba hizi swala za fardhi hizi za mchana na usiku 17 rakatan ni raka 17 rakatan ni rakaa 17. Rakaa za sala za fardhi zitano, jumla rakaa ni 17, eh? Sawa. Naam. Warawatibu almuakkadatu lidawami alaiha ashru, na swala za sunna zenye kufuatana na swala za faradhi ambazo zimetiliwa mikazo zenye kukokotezwa kwa njia kudumu ni rakaa 10, sawa, na zile za faradhi ni 17. Fadhuifa ajru ljamaati bihadha litibari, jamaa imeongezwa kwa mazingatio haya. Hii mkitizama utaona imekalia mbali yale aliyosema alimamu Alhafidh Ibn Hajar. Naam, kwamba rakaa 17 za faradhi na rakaa 10 zile za sunna ukijumlisha inakuja 27 rakaa. Anasema hii nikalia mbali kuliko vile alivyosema Alhafidh Ibn Hajar. Wa ama alwitr, ama witri fala madkhala lahu liannahu shuria ba'da dhalik. Sala witri hii haina kuingia hapa, sababu imewekwa baada kuja hizi swala za faradhi na za sunna zenye kufuatana na swala za faradhi ambazo zinaitwa rawatib. Taib, maneno yako mengi yanaendelea, lakini tufupike na hayo, na hadithi imekwisha hapo. Faida hadithi hii, faida hadithi anasema fi alhathu ala sunnati jamaa. Hadithi inahimiza watu kusali swala jamaa. Ikiwa swala jamaa ina daraja 25 au 27 kuliko swala mwenye kusali peke yake, basi fanya mpango usali jamaa na uchache jamaa, kama tulivyosikia imamu na maamum. Lakini kila ikiwa watu wamezidi na kwa jamaa hiyo afdal, ni bora. Wa annaha tazidu ala sunnati alfardi bi 27 darajatan. Hadithi inahimiza watu kusali jamaa na pia inazidi swala jamaa juu ya mwenye kusali peke yake kwa daraja 27. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa, tudhaafu ala salatihi fi baitihi, huongezwa juu ya swala yake ambayo atakayeswali mtu ndani ya nyumba yake, wa fi suqi, na sokoni kwake, 25 dhifan, daraja 25. Wadhalika, na hilo, annahu, kwamba yeye yule mtu hakika hali na shani, annahu, hakika hali na shani, au arrajulu, au huyo mtu, idha tawaddaa, atakapotawadha, fa ahsana alwudhu, akafanya uzuri udhu wake, maanake akaeneza, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kwenda msikitini, la yukhrijuhu illa salatu, hakimtoi yeye isipokuwa ni swala, lam yakhtu khatwatan, hakwenda hatua moja, illa rufiat lahu biha darajatun, illa huinuliwa yeye kwa hatua kama hiyo daraja, wa hutta anhu biha khati'atun, hatua hiyo moja huporomoshwa hupomoshwa kwa hatua kama hiyo kosa lake moja alilofanya. Fa idha salla, atakaposwali, lam tazalil malaikatu, hawatoacha kuwa, maana hawakuacha kuwa malaika, tusalli alayhi, wakimtakia rehma yeye, maadama fi musallahu, muda yeye yuko katika msala wake, Ma lam yuhdith, muda hajapatwa na hadathi. Malaika wanasema nini? Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu mrehemu huyu, Mwenyezi Mungu mrehemu. Maana anamtakia istighfari na anamtakia rehema kwa Mwenyezi Mungu. Wala yazalu fi salatin, wala hawashikuwa yuko katika swala mtu huyo, man tadhara salah, Muda yeye amengojea swala. Man tadhara sala, muda amengojea swala. Muttafaqun alayh, hadithi imepokewa Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hii ni lafdhi ya Imam Bukhari rahimahumullah. Wa an Abi Hurairah, hadithi tukana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika swala ya jamaa, tudhaafu, huongezwa, ala salati, juu ya swala yake, fi beiti, atakayoswali nyumbani kwake, wa fi suqi, na kwenye soko lake, ay munfaridan, akiswali peke yake, kama yumu ilayhi muqabalatuhu bi salati jamaa, kama inavyoashiria vile mukabala yake kueleza kwamba kuna sala ya jamaa hapo mbele itaeleza. Naam, 25 dhaifan, kwa daraja 25. Naam, qala al-Barmawi amesema rahimahullah, mwanachuoni huyu mkubwa katika dhehebu la Imam Shafi rahimahullah, anasema asirru fil idadi, siri hii katika idadi hii sema 25 daraja ni khafiyun, ni yenye kujificha, la ya'lamu haqiqatahu illa Allah ta'ala, hakuna anayejua saa hakika yake isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema naam, ndiyo, yahtamilu, inapelekea an yuqala, kusemwa hivi, fi munasabati al-25, katika kunasibiana na hii daraja 25 hii, pakasema nini? Inna salawati liyawmi wal laila, hakika swala za mchana na usiku, khamsun, ziko tano. Fa idha dhuribat, zikipigwa hizi, fi nafsiha, tano mara tano inakuja 25. Balagat dhalika, hufikia daraja hilo 25. Faurida tadhifu thawabiha ala al-infiradi bidhalika limunasabatihi fi jinsi al-asli, basi itakuwa imekusudiwa kule kuongezwa thawabu zake juu ya kule kwa mtu kusali peke yake, kwa hilo kwa kunasibiana kwake katika jinsi ya ile asli, 5 mara 5 25. Tayib. Liwashe weke kaa sehemu nyingine. Tayib. Wadhalika, na hilo, annahu, hakika yeye au hakika hali na shani, kama alivyosema na sheria hapa, idha tawadda, hakika huyo mtu manake, wadhalika annahu, na hilo hiyo, in kana musharu le fadlu salati jamaa, ikiwa lenye kuashiriwa ni fadhila za sala jamaa, ala salati alfardhi, juu ya sala mtu msali peke yake, iktadha ikhtisasu dhalika bi jamaati masjid, ikiwa imehukumia kuhusika kwa jamaa ya msikiti. Na wakadi haka Al-Qurtubi, al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, yeye katoa hikaya fil Mufhimi, kitabu hicho, khilaf al-ulama, kinyume na wanazuoni, hal al-fadlu al-mudaf lijamaa liajli jamaati faqat haythu kanat au inma yakunu al-fadlu lijamaati allati takunu bil masjidi. Hii fadhila iliyotajwa basi kwa jamaa tu kokote itakaposimamishwa, au lazima hii jamaa iwe katika msikiti? Lima yulazimu, kwa kile ambacho kitalazimiana nayo, min fadhailin, kutokana na fadhila, min fadhaili, kutokana na fadhila, takhtasu biha, na kuhusiana na jamaa kama hiyo, min ikthari alkhuta ilayhi, katika kufanya hatua nyingi kuiendea uendee ule msikiti, wakati wa katbi alhasana, na kuandikwa mema, wa mahwi sayyi'a, na kufutwa maovu kwa zile hatua zake mtu, bikuli khatwa, katika kila hatua, almadhkura fi qawli, katika iliyotajwa, annahu anna shana rajul idha tawadda, Atakapotawadha mtu fa ahsana, naona haja naona kwamba sijaiona hii maana katia istifhamu kutaka kujua, lakini sijaona maana jawabu. Atuendelee labda iko mbele. Idha tawadha, atakapotawadha fa ahsana alwudhu'a, manake ai asbahu, akaeneza udhu wake, maa alitiani bisunani wal adabi. Hii fa ahsana alwudhu'a, akaeneza udhu wake kutawadha kwa uzuri, alafu ma nini, maa alitiani bisunani, pamoja na kuleta sunna, wal adabi, na adabu. Sio basi katawadha karipua ripua, kaswali kwa uzuri, akatawadha sijui kwa uzuri kabisa. Thumma kharaja lilmasjidi, kisha akatoka mtu kwenda msikitini, mutawajihan ilayhi, hali kuelekea kule msikitini. La yukhrijuhu, akimtoa yeye ila salati illa sala, isipokuwa swala. Hali ya kuwa akimtoa yeye ila isipokuwa ni swala. Naam. Kwa hivyo hii sharti kwamba katoka kaenda ile swala tu. Anasema hapa fa in akhrajahu ilayhi ghayruha, ikiwa kimemtoa kitu kingine sio kwa swala, au hiya ma ghairiha, au hiyo swala pamoja na kitu kingine, fatahu mayati, yatamfutu haya yanayokuja mbele. Mafahamu eh? Haya yanayokuja mbele yatamfutu. Katoka nyumbani kwenda msikitini na jambo jingine, haya faida yanayokuja mbele huko yatamfutu. Sasa nini atengeneze nia? Mimi naenda zangu kuswali jamaa tu basi, tena nikizuka jambo huko mbele baada ya kushafika msikitini ama mengine, lakini nyumbani atie nia, mimi naweza kuswali jamaa. Haya, hakuweka tafsiri manake. Hey, naweza kuwa nasema na kwenda zangu kuswali jamaa, nikitoka kuswali jamaa nitaenda zangu sokoni, itakuwaje sasa hivi? Itakuwa haiwezekani kumfutu jamaa nini hizi fadhila. Naenda zangu kuswali kwanza jamaa, kisha ndio nitakwenda zangu sokoni. Hapa pengine labda natoka kuswali jamaa namfuata na mtu fulani, labda nikimkuta haya, nikimkosa basi nitaswali jamaa nende zangu. Hapo ndio itakuwa na mpango wake kama huu. Una haja pengine huyo mtu kwenye msikiti ndio utampata. Wacha zangu msikitini bana, na fulani nataraji sasa anakuja kuswali, nitaonana naye na haja naye. Ametoka kwa mambo mawili sasa. Jamaa hiyo itakuwa pahala pake hapo. Lakini anza kuswali jamaa, nikisha kuswali na kwenda zangu sokoni au na kwenda zangu pahala fulani. Hiyo sidhani kama itatengua haya kuja mbele faida yake kile cha mtu nyumbani kuja kuswali jamaa eh. Tayib. Basi wa dhahiri, na ilikuwa dhahiri anna almufawita, kwamba chenye kufanya yeye imfutu zile ujira unakuja mbele, alkhuruju lishughuli dunyawi, kutoka kwa ajili ya shughuli ya kidunia. Hiyo ndio tumfanya yeye imfutu shughuli ya kidunia. Kapia mfano Sheikh hapa eh? Naam. Ama idha kharaja lisalati fihi wa qira'atu Qur'an, katoka kwa ajili ya kuswali na asome Qur'an msikitini. Kuna hisbu baada ya swala pale, kuna hisbu au kuna hisbu kabla ya swala watu wasome Qur'an, au yeye mwenyewe asome kajiwekea mpango huo, au ilmu, au kuna ilmu baada ya swala pale kuna darasa, au kabla ya swala kuna darasa, anafuata ilmu lakini pamoja na jamaa. Fadhaka birrun dhumma ila birri, hilo ni jambo jema, itakusanywa na kwenye birri ambayo yenyewe ni jamaa, haitomfanya kwamba kumfutu huu ujira unakuja mbele hapa utakaoelezwa. Basi lam yakhtu khatwatan, hakuinua hatua, illa rufiat lahu, ila huinuliwa kwa mtu kama huyo, biha, kwa hatua kama hiyo, darajatan, darajatun, huinuliwa daraja. Wa hutta anhu biha khati'atun, na hufutwa, yani huporomoshwa kwake, biha, kwa hatua kama hiyo, khati'atun, kosa. Hatua yako moja hiyo za fadhila Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuinua daraja, na daraja ni kubwa, sio kama kupanda kidato cha ngazi cha kwanza cha pili. Daraja mtu kutoka huku unapandishwa juu, sijui masafa gani, kisha anaporomoshwa madhambi yake. Fa idha salla, na anasema Makosa yanayofutwa mina saghairi, katika madhambi madogo, eh? Katika madhambi madogo. Na tumesoma nyuma kule, ikiwa mtu hana madhambi madogo basi atafutwa futwa yale makubwa, atapunguzwa na kidogo kidogo kwa kadri ya lile kosa kubwa lile, sio kama litaangushwa kosa lote kubwa, itamegwa, itapunguzwa. Hatua zikiwa nyingi, pengine kosa kubwa litapomoka, katoka mbali mtuko, hatua zake nyingi. Tayib, almurad hii makosa min as-saghairi almutaalliqati bihaqi llahi taala, makosa madogo, madhambi madogo yaliyofungamana na haki ya Mwenyezi Mungu. Tayib, fa idha salla, atakaposwali basi, lam tazali almalaikatu, hawakuacha kuwa malaika, tusalli alaihi ay tatarahamu wa tastaghfiru lahu, malaika wanamtakia rehma na wanamtakia istighfari, wanamtakia rehma na wanamtakia istighfari. Ma dama fi musallah, muda yeye amebaki pale kwenye ile msala wake, ay jalisan fi, hali kwa mwenye kukaa. Wayahtamilu, na kuna ihtimali inapelekea an yurada ma dama mustamiran fi, muda yeye anaendelea pale katika ile msala wake, walau muhtajia, japo kama kalala kwa ubavu, ma muda ambao lam yuhditha, kupatwa na hadathi. Malaika wanamwombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Najua malaika tumesema yenye kukubaliwa hairudishwi. Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Malaika anasema ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, yote kumtakia istighfari. Wala yazalu, wala hawachukua wale mtu fi salatin, kwamba anahesabiwa yumo ndani ya swala, man tadhara sala, muda yeye amengojea swala, yani muda intidharihi iyaha, muda kungojea kwake kuingojelea swala. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, na hii lafdhu ni lafdhu ya Imam Bukhari. Ukienda katika Sahih Bukhari utakuta lafdhu hii hii. Hadithi imemalizika hapo. Faida ya hadithi, faida ya hadithi hii fi alhath, kuna kuhimiza ala hudhuri aljamaati, kuhudhuria mtu katika sala za jamaa, wa intidhari salawati, na kungojea swala. Ushakuswali ukakaa ukasubiri sala nyingine iliyokuwa mbele yako. Wa fadilatu buyutillahi, na fadhila ubora wa nyumba za Mwenyezi Mungu, nayo ni misikiti. Walmashu ilaiha biqasdi sala, na kwenda mtu kwa ajili ya swala. Tumeona kwamba ukitoka, unapotoka kwenda zako msikitini, kila hatua Mwenyezi Mungu anakuinua daraja na anakupromoshia makosa yako unayofanya. Fadhila kubwa hizi, hujaleta istighfar kufanya chochote, fadhila zake Mwenyezi Mungu na hisani yake. Wa dua malaikati, zama na kuna dua malaika, malaika anakuombea dua. Hii ni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu. Malaika anakuombea dua, uko hai wala bado hukufa. Kwa makosa binadamu unafanya Muislamu. Wastighfaruhum liman habasa nafsahu fil masjid, na malaika pia wanamtekea istighfari mtu ambaye kaifunga nafsi yake ikabaki msikitini anasubiri jamaa nyingine. Yuridu sala, yani hana nyingine isipokuwa anataka sala tu kuswali huyo mtu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira pia radhiyallahu anhu qala, amesema atanabia sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, alimjia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu mtu ambaye ni kipofu. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, laisa li qaidun, sina mimi kiongozi, yaquduni, atakayeniongoza, ila almasjidi, kuja msikitini. Fasaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi an yurakhisa lahu, huyu mtu kipofu akamwomba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amruhusu, ampe ruhusa, fayusallia fi baiti, asa nyumbani kwake. Farakhasa lahu, mtume sallallahu akampa ruhusa. Kaona huyu kipofu bwana kataandhar na udhuru kwa wazi kabisa. Falamma walla, zama alipoondoka yule mtu, kageuka huyo anaondoka, daahu, mtume salama akamwita.
Faqala lahu, Mtume salama akamwambia yule mtu kipofu, hal tasma'u nidaa bisalati, je, unasikia mlinganio wa swala, unasikia adhana? Qala na'am, sema ndiyo. Qala faajib, basi jibu, manake njoo kusali jamaa. Kamwita, ambia huna udhuru, unasikia kwamba adhana. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah. Wa anhu, inatokana na bwana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema ata nabia sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma, alimjia mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mtu aliye kipofu. Qala almusannifu al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi amesema, watabiahu Suyuti, na amemfuata Imam Suyuti rahimahullah fi dibaji, huwa Ibn Ummi Maktum, ni huyu Ibn Ummi Maktum, kama fi sunani Abdullah ibn Ummi Maktum abi, kama fi sunan Abi Daud wa ghairihi. Wa nasahu fi dhalika Ibn Hajar fi Fathillahi faqala fihi اختلاف في سياق الحديثين كما يعلم من هذه وروايات آتية بعد قال إلا تكون الواقعة متعددة. آية فقال يا رسول الله، كسم إيه متوم Mwenyezi Mungu, laisa li qaidun, sina mimi kiongozi, yakuduni, ataniongoza mimi, ila almasjidi, kwenda msikitini. Fasala Rasulullah sallama, huyu mtu kipofu huyu Abdullah ibn Maktum akamuomba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, kumpa ruhusu, ampe ruhusa fi tarki jamaati, katika kuacha jamaa, ampe ruhusa kuacha jamaa, senda kusali jamaa msikitini. Fayusallia fi baiti asal, apende kusali nyumbani kwake. Farakhasa lahu, Mtume sana kumpa ruhusa min ar-rukhsa, farakhasa lahu min ar-rukhsa, wa hiya taghayyur al-hukmi, taghayyur al-hukmi, kubadilika kwa hukumu, min su'ubatin ila suhula. Ruhusa maana yake kubadilika hukumu kutoka katika uzito ugumu kwenda katika usahali, kafanywa tashili mtu liudhrin, kwa sababu ya udhuru, maa qiyami sababi alhukm, pamoja kusimama sababu ya hukumu alasliya kiasili, ka taghayyur alhukmi huna, kama kugeuka kwa hukumu hapa, min as-su'ubati, kutokana na ugumu, wa hiya ilzamuhu alhudhur, ilzamuhu hudhura ila suhulat, kwa kumlazimia yeye kuhudhuria kwenda katika jambo wepesi. Wa hiya takhfif anhu, na hiyo ni takhfifu kwake, bisukuti dhalika, kuanguka hilo, kupomoka hilo, liudhri, kwa sababu ya udhuru. Wa huwa alama, udhuru yenyewe ni upofu, sawa eh? Udhuru wenyewe ni upofu. Ma qiyami sababi alhukm, wenyewe kusimama sababu ya hukumu al-asli asli, wa huwa talabu ijtimai almuslimina, sababu ya hukumu iko pale pale, inatakiwa kukusanyika Waislamu wasali jamaa, lakini kapewa udhuru kwa sababu udhuru wake ni upofu. Falamma walla, zama alipoondoka, daahu, Mtume sana alimuita, faqala lahu, akamwambia, ai baada an jaahu, baada ya kuja, kamuita, alafu kaja kamuuliza, hal tasma'u nida, je unasikia wa adhana? Ai al adhana, unasikia muadhini? Yani unasikia adhani inaadhiniwa na muadhini, bisalati ya sala? Qala na'am, sema ndio. Qala faajib, ai in aradta kamala alfadilati alalyaq bika, kitaka fadhila, ukamilifu wa fadhila ambao nasibiana na wewe, ukamilifu kama huo, basi itikia, njoo kusali jamaa. Wa maana la rukhsata laka alwarid fi hadithi Ibn Maktum inda Abi Daud, na maana kwamba hakuna ruhusa kwako wewe iliyokuja katika hadithi ya Ibn Umm Maktum inda Abi Daud, ay talhakuka bifadilati min hadaraha, ambayo itaruhusa kama hiyo nakutana na fadhila za yule ambaye alihudhuria ile jamaa. Na pia wadai ila dhalika, na lenye kulingania hilo, annahu sallam, kwamba Mtume sallam rakhasa al-itmani hina shaka dhufa basarihi an yusalli fi baiti. Kuna mwingine pia anaitwa Itban, alimshtakia Mtume sallam sababu udhaifu wa macho yake, uoni wake, anataka swali nyumbani. Tayib, huyu Itbani alitaka udhuru kwa Mtume sallam kwa sababu kusali katika msikiti wa watu wake, kwa sababu kumeingia kati kutoka kwake kwa msikitini imeingia sail. Sail ni lile zimbi la maji.
Itbani huyu alitaka udhuru kwa Mtume sallam kwa sababu kuhudhuria katika msikiti watu wake anaosali. Ataka udhuru kwa Mtume sallam. Kwa sababu gani? Kumeingia kati pale seli ile, maji yanopita yale, nyesha mvua kuna seli inapita. Yeye atoke pale kuna seli imekalia kati kwenda msikitini kule. Bainahu wa bainaha, baina kwake na bainahu wa baina msikiti. Wala shaka, hapana shaka ana fi mithli yurakhasu, mfano kwa mtu kama hivi atapewa ruhusa. Hata fi hadithi albab, mpaka katika hii hadithi ya mlango hii, hadithi ya huyo Abdullah ibn Maktum, pia atapewa ruhusa kwa sababu ya upofu wake. Na huyo ataka hivi zamani, wakati ule Mtume sallam Madina kulikuwa kuna wadudu wabaya, nyoka, nge njiani, iza atakayudhuru, lakini Mtume akamkamata hapo. Hey, vipi unasikia adhana? Ambia bwana, sipati. Ima kapewa kareshwa wahi pale pale, ima kwa ilhamu kutoka Mwenyezi Mungu, basi akamwambia bwana, ukitaka ufadhila kwa ukamilifu njoo. Sio amri lazima ilikuwa hiyo, eh? Taka daraja ukamilifu. Lakini watu kama hapo udhuru. Ya, wa fil hadith, katika hadithi hii taakidu talabi jamaa, kuna kutilia mkazo kutaka watu wasali jamaa, wa ihtimali khafif taab fi usuli, na kuvumilia mtu tabu za kwa hafifu fi usuli alikopatikana avumilie. Wadhalika anna alghaliba ala man qaruba daruhu min almasjid an ya'rifa makaid altariqi biqasrihi fayaqillu lihaqi ad-darar bihi, fayaqillu lihaqi ad-darar bihi. Na hii kwa sababu mtu alikuwa msikiti, nyumba yake karibu na msikiti, hujulikana kwamba zile tabu za njiani huwa ziko sio za kumsumbua kwamba kiasi kwamba ashindwe kufika msikitini. Anaweza kuvumilia tu afika msikitini bila tabu za kumleta madhara. Alafu asema thumma tarkhisu, kisha hii ruhusa hii yahtamilu, inapelekea annahu kana bijtihadi, ila kwa jitihada yake Mtume sallam, au wahi umekuja kwake kashushiwa. Naam. Tayib, rawahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim. Anasema faida hadithi hii fihi wujubi hudhuri aljamaati, hadithi hii ni wajibu watu kuhudhuria katika jamaa, liman yasma'u nida, kwa mtu ambaye anasikia muadhini, walau kana min ahli al-adhari al-khafifa, japo kwa watu wenye nyudhuru zilizokuwa hafifu, nyudhuru zao sio nzito nzito kama za hawa vipofu, alati la tamnau min itiyal masajidi, ambazo hazitawazuia kuja msikitini. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Hadithi imekwisha hapo. Umesoma hadithi ngapi? Tatu eh? Tufike hapo hapo kwa sababu ya witri. Wafaqana Allah wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.